Ukiangalia pia kwa wanawake wakitumia sauti nzuri, unapoongea na mpenzi wako, ongea sauti hata kama umekorofisha naye.
Ndio. Yeah. Yeah. Sio vipi? Uko wapi? We naye. Jamani.
Ya, sasa hizo zinapoteza.
Mpenzi wangu uko wapi? Haya poa basi tutakutana nyumbani. Kuna watu wako hawako romantic jamani.
I say, I say.
Kwa hiyo sauti zile.
Yani.
Hivi kwa nini? Yaani kwa nini watu waga wanakuaga, unajua kuna exceptionality eh? Mpenzi wako ni mpenzi wako.
Yeah.
Unapopokea simu unaongea na washikaji zako huko, alafu unapopokea simu unaongea na mpenzi wako, ujue kwamba huyu ni mpenzi wako.
Yeah.
Hata unapopokea simu badilisha sauti. Mimi wananiambiaga mimi nina sauti nyingi. Mimi nina sauti nyingi Nelly.
Mm.
Mimi na sauti nyingi kweli.
Mhm. Eh.
Na sauti ya love clinic, na sauti ya mpenzi ya kumwomba chochote kitu, na sauti ya kuomba nini chakula cha dada wa kazi, na sauti ya kuomba nini.
Eh. Mi eh, mi na ombi langu moja tu. Ombi langu moja tu. Hebu tudokezee ile sauti kidogo tu ya kuomba
Ile sauti gani? Nelly usinitafute, Nelly usinchimbe.
kidogo tu. Kidogo tu, unajua.
Unanchi we Nelly.
I'm just saying.
Mimi nasema tu yani kwamba lazima tuwe tuna hiyo sauti, siku itakuja itatokea.
Eh, ipo siku eh?
Iko siku kwa sababu nadhani si iko siku inshallah tutamhosti mwenyewe.
Eh, okay.
Kwa hiyo nikiwa unajua unapomuona ndo unapata.
Mm.
Sasa hapa simuoni.
Ya, basi, basi.